Ila pointi yangu nataka kuambia, popote ambako ashatumika kukuangusha au kukudonoa, unakuwa amekutoa kwenye nini? Kwenye hali ulionayo. Haleluya. Ila Mungu atakurudisha. Na usiache kuomba pale unapokuwa umegongwa, umedondoka, kuita kuondoka na nafsi yako. Hapo hapo nafsi inaweza kubadilika. Alafu unatoka na roho nyingine. Alafu unaanza kwenda nini? Tofauti. Na kama ulikuwa umezoea, unakuta baadaye ya kuamka saa 11 unaanza kuona umechoka, saa nyingine una hivi, unaanza kulala mpaka saa 4. Ishakuwa nyoka, ishakuwa nini? Nyoka. Kwa sababu nyoka anaamka anapoona nini? Jua. Na Mungu amesema mtaamka alfajiri mtakapoona nini? Nyota. Haleluya. Na wewe ni nyota ya nyumbani, lakini tutabadilishaje wewe? Kwenye ulimwengu wa roho inaanza, tumfanyeje? Pa. Kama ulikuwa unapenda gari mwanangu, sasa sina gari, itatokaje? Unaanza kulala. Sio unalala ukikaa siku tatu, sema siku tatu. Ishakuwa. Ishaota hiyo roho fulani, ishaota ya kutoenda kazini, kuchukia kazi, unakuta unabadilika tu. Jamani, nitaenda tu. Huyu hapana. Mambo yabadilika kidogo kidogo, unakuta umefanyaje? Umekuta kwenye, unaanza kuingiza hiyo kasi. Haleluya. Lakini leo Mungu amekuita kukuokoa. Bwana asifiwe. Halafu baba tumsikie ilikuwaje bwana piga picha tano.
Napenda kushukuru Mungu aliyekuwa juu kwa kuweza kumwezesha nabii kipaji ambacho kwa kweli kwa haraka haraka nikisema imani yangu pengine ilikuwa iko ndogo sana. Mungu aliweza kumwonyesha mama yangu kwamba huyu kijana wangu anahitaji kupata wokovu aweze kubadilika. Kwa kifupi, mimi nilipigwa sana, nilikuwa siwezi kutembea hivi, na vile vile mkono ulikuwa hivi. Kwa hiyo kazi nyingi nilikuwa siwezi kuzifanya, bali nawapa wenzangu wazifanye hizo kazi. Lakini ikatokea siku moja nikaamka, nilikuwa naomba watu msamaha, na isitoshe ni mtu ambaye napenda kunywa, yaani kwamba nikinywa pombe I forget each and everything, yaani kwamba mimi na dunia yangu.
Na mkono unashika pombe upinde tena huko.
Unaona?
Mkono uko kamata glasi unapinda, ulikuwa unanyoka kwenye pombe.
Kwa kifupi, huu mkono wangu wakati uko hivi ulikuwa wakati wa kunywa pombe, kevanti, konyagi, whisky, uko vizuri kabisa. Ila leo kesho kutwa nikaambiwa pale kafunge kamera au kuna kadi za kuingiza, mkono nikishika mouse hauwezi. Kwa hiyo unajua nilibishana na wakubwa, na sikio chanzo niliwatukana, nikawaambia mimi silogeki kwa sababu naamini Mungu. Unaona? Ila kuna mtu akaniambia pembeni, unaweza ukawa na Mungu lakini kama una imani bado kazi ngumu.
Amekwenda kufanyia kazi, wakamtibua akatukana, mimi na Mungu, lakini anapiga kebeti. Shida sio kebeti, yeye anajua na Mungu, si ndio? Lakini shida hapo ndo alimjaribu tu.
Baada ya hapo vile vile nilirudi nyumbani nikagombana vile vile na ndugu yangu, na ndugu yangu ambaye naishi naye pale nyumbani kwenye nyumba ya familia. Kwa hiyo yeye ana mke, mimi sina mke kwa sababu siwezi, baba alifariki, mama na yeye sio mkaaji. Kwa hiyo tukawa tunakaa sisi wawili. Kuna siku moja ilitokea, obvious yeye ananijua mimi nikilewaga ni maneno mengi. Mimi ndo nguvu yangu ilipo. Yaani mimi nikishakunywa pombe ni maneno. Yaani hata kama niligombana na wewe miaka mitatu, uzuri wa kichwa changu kina memo, yaani miaka mitatu mitano nyuma. Kama sikusema nikiwa mzima hivi basi jue siku hiyo utaongea nacho pombe kichwani. Na obvious huwa nikinywa pombe na blackout. Kwa mtu ambaye anajua ku blackout, yaani kwamba sizimi kama mwingine anavyozimaga, analala, anapoteza. Huwa mimi nadondoka
Wewe ulali ba. Ila unafanyaje?
na blackout. Ikisha blackout within 30 minutes, dakika 13 mpaka nusu saa, nikiamka sio mimi tena, nakuwa ni mtu mwingine.
Anasi.
Kwa hiyo nitapokuwa ule mtu mwingine, maana yake ni ndo washikaji zangu wananipenda niwe mtu huyo, kwa sababu obviously nikipata hela ni mtu nisipenda. Kwa hiyo wanajua huyu hawezi kunitumia vizuri mpaka nifike ile redi yangu nilale. Kwa hiyo akiona tu amelala, anambia huyu amelala nusu saa tu, akiamka.
Akilala anakuja roho nyingine. Ana ile iliyokuwa inaondoka inakuja nyingine. Ya watu kwanza yote.
Wakati mwingine nilikuwa na uwezo kumpandishia mama yangu sauti, Sababu kuna vitu wazazi ndio wanatuuzi, lakini wanasema mzazi akosee katika ulimwengu. Na hata kama akikosea unaweza ukamuita pale kwenye furaha moyoni mwako, akamwambia mama, lakini siku fulani hapo ulikosea. Lakini hizi akili sikopo nazo kwa sababu sikuwa mimi.
Umeelewa kitu hapo? Simesema wazazi ni Mungu wetu.
Na hata mamangu mwenyewe ananishangaa mpaka sasa hivi, almost sasa hivi na siku 6. Sasa nadhani kuanzia Jumanne ilikuwa Jumanne, Jumatano, Jumatatu, mpaka sasa hivi mama ameona yaani anaona kabisa niko tofauti.
Jumatatu.
Kwa sababu niliamua kutembea na yale maneno na vitu vinne moyoni. Kwa sababu vitu vinne moyoni mimi ndo nilivikosa. Na hivyo vitu vinne moyoni na vile vile kuna kitu kingine zaidi yake nilikikosa. Labda naweza nikapenda kukirudia. Wanasema kwamba uwe na utulivu, utaratibu, amani. Na huwezi kupata amani bila imani.
Na imani.
Unaona? Kwa hivyo vitu kama huwezi kuwa navyo, maisha yako siku zote utakuwa. Na vile vile nimejifunza kutawala moyo wangu, kwa sababu ni moyo wangu kumbe na wenyewe una akili. Kwa hiyo sasa hivi nimeona sasa nisitumie akili hapa ambayo nimeipata kwa walimu wangu. Najaribu saa nyingine kushirikisha moyo wangu, naona kitu gani nachokifanya. Kwa hiyo nimejikuta kila mtu nayeongea naye sasa hivi, hata mtu akiniona ananiambia, "Wewe umebadilika badilika sasa hivi hatukuoni kama zamani." Maana yake wewe kijiwe kile pale watu wanakunywa, wewe pale unakosekaniki na mdomo mchafu watu. Naweza nikasema hicho kitu ni ukiniuzi, nikaamua kuongea, unaweza nikaongea ndani ya lisali moja, siwezi kuwa kwenye mahusiano. Kwa sababu wanawake wanapenda kuongea, afu na mimi napenda kuongea. Kwa hiyo maana yake hatuwezi kusikilizana hapo katikati. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja hapo ambacho obvious na nilikuwa nakitambua, lakini ndio kama kauli ya kiongozi anasema ukiwa na hela tunasema kwamba watakuja. Alafu sitoshe tunasema kwamba sisi tuko wachache, wenyewe wako wengi. Kwa hiyo lazima, yaani kuna vitu ambavyo tunajiwekea ulazima, lakini ukija kuvitambua kwa Mwenyezi Mungu vitu vingine sio vya ulazima. Muda unasogea. Ndio maana siku ile nikamwambia mchungaji kwamba kuna ile hamu ulikuwa hauna unaanza kuipata. Kwa hiyo unajikuta sasa hivi hata ndani ya wiki moja najaribu kusettle vitu vyangu. At least nashukuru nilikuwa niko na karibu na mama yangu na kaka yangu, wote tunashare nyumba moja, lakini imetokea shemeji yangu akaniambia bwana, mimi kwa sababu na apartment sehemu fulani, kazi zako.
Umeshapewa na nyumba tayari, pigie Yesu makofi.
Nikasema je, hivi vingetokea tangia miaka 5 nyuma ningekuwa wapi sasa hivi? Unaona? Kwa hiyo kuna ile nafsi bado najutia. Nasema kwamba pombe ni adui wangu. Baba mchungaji, nabii, na swali langu, kama nimeanza kuichukia pombe, ninaacha kukaa naye kunywa pombe?
Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka. Sasa kipindi hiki ambacho hujakomaa, kwanza wapige chenga kwanza. Mwisho utaenda washosha kuwa busy na kazi, usiwe muda nao kwenda kukaa nao. Ila si wewe utakuwa kiasi cha kwenda kuwatoa huko baadaye.
Kwa hiyo ndugu waumini wenzangu, kikubwa mimi nimetambua ni mkosefu mbele ya Bwana, kwenye macho ya watu pia, vile vile kwenye familia yangu, kwa sababu bila mchungaji siku ya Jumatatu kuendelea ningekufa. Baba, hiyo ndo hint kubwa kwangu mimi, kwa sababu nilikuja hata siku nilipokuja hapa nilikuwa nimekuja nimekunywa, kwa sababu mama aliniambia tu bwana twende sehemu, na mimi kwa sababu ili nisigombane naye nini, nikasema tu ninywe nikae sawa, na kuniambia kama nanileta hapa. Kaingia ziko kichwani nyingi tu za kutosha ambazo najua nitalala nitasikiliza, si mahubiri bwana. Nilijua ni mahubiri. Nikaa nimekaa, nadhani kuna huyu dada mwingine, nakumbuka kwamba kuna wasichana watatu hapa. Mimi nikaa nimekaa na mama kiti, nilianza kukaa pale, nikaja nikaa kiti pale.
Amekuja mimi nikifika huko nilale, si ndio? Sasa muuliza alilala.
Kwa sababu huwa napenda mimi, hata mimi ndo nilivyo, mimi hata nilipokuwa chuo ninaweza nikafika pale namuona mtu yuko siti ya mbele, namwachia simu anarekodi, mimi nafanya yangu, nikija nasikiliza na naendelea na performance inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sio hata chuo ilikuwa sio mkaani.
Umeona? Kwa hiyo hata siku nikaa nimeweka tu simu pembeni kama ilivyokaa pale kiongozi. Simu nikaa nimeweka pale. Kwa hiyo chochote nilichokuwa nakiongea na wale madada pale na mengine nilikuwa nayasikia. Lakini nikawa najua hapo sure sina rekodi. Kwa hiyo nikasema nikaa napuuzia, na siku ile tulifundishwa somo la kupuuzia. Umeona? Basi mimi nimekaa sina hili wala lile. Lakini kuna maneno yakaanza na pombe yangu kichwani, lakini kuna maneno yakaa na yanaingia. Moyo ukaniuma, nikaa naanza kulia. Nalia, mama anauliza vipi mbona unalia mwanangu? Anambia acha tu. Umeona? Au na asthma imekuzidi? Sasa mimi nasema na basi kamaliza kaombea. Imefika zamu yangu, nilikuwa nataka nikimbie. Mama yangu mchungaji akasema tutakata mpaka saa 1 tutakusubiria. Weka hapa hapo usidanganye. Mama akamwambia mimi nataka niende wapi? Basi kavipi na kusindikiza twende uwani. Wewe unataka kutukimbia. Lakini baada ya muda nikakaa, nikabidi nikubali. Kweli mimi mguu nilikuwa nakuja na kuchemea. Nikawa nimevaa ningekuonyesha huku ni alama ambapo mara mwisho naomba msamaha, mimi ndugu yangu aliniadhibu. Nilikuwa wiki moja kabla. Unaona? Huku ni alama, nilikuwa nachechemea almost karibia. Akasema kwa staili hiyo na ndugu yako mtauana sababu mmefatana afu mmepishana kidogo sana. Kwa hiyo nilipoitwa pale, mchungaji akaniwekea mkono, akanifundisha na maombi, kwa sababu nilikuwa sijui hata kuomba, kwa sababu alivyoniona akaniambia wewe ulikuwa na roho ya mauti. Umeona? Ndio maana ulikuwa unaomba msamaha ili upate kuomba msamaha huyu mtu alifariki, lakini akasema cha maana nitoe hiyo roho. Akanifanyia maombi, akanifundisha jinsi ya kuomba vile vile.